Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, kipa namba 2 wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Beno David Kakolanya anaingia kwenye headlines katika kipindi hichi ambacho Simba Sports Club imefanya safari kutoka Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Mbeya kwa ajili ya michuano ya ligi kuu soka Tanzania Bara ambayo itakuwa na michezo miwili pale mkoani Mbeya. Sasa taarifa zinaeleza kwamba hali ya hewa sio nzuri baina ya kipa wa Simba Beno David Kakolanya pamoja na bosi wake Mohamed Mwarami, na inaelezwa kuwa wamechenjiana kwa maneno na ndio chanzo cha kusota jukwani na mashabiki. Tayari uongozi tangu jana umeanza kulivalia njuga sakata hilo, na huenda pia leo wakawa na kikao kabla ya kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na safari ya pale mkoani Mbeya. Habari za uhakika kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba kipa huyo amekuwa hazungumzi lugha moja na Mwarami tangu timu hiyo ikiwa kambini nchini Afrika Kusini, huku ikidaiwa kuwa kocha huyo amekuwa akisisitiza kuwa kijana wake amekuwa kibonge. Habari zinasema kuwa ishu hiyo ilikuwa mbaya zaidi baada ya timu kurejea kutoka kwenye mapumziko ya corona, ambapo Kakolanya aliambiwa hayuko fiti na uzito wake umeongezeka. Jambo hilo lilimfanya kocha Sven kumwangalia kwa jicho la pili na kumpa mazoezi special kama kukimbia na kumgeuza refa wa wachezaji wenzake katika mazoezi ambayo yalikuwa yanaendelea kunako uwanja wa Mo Simba Arena katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Pia habari zinaeleza kwamba kocha Mwarami ameridhishwa na ubora wa kipa namba 1 Aishi Salum Manula, lakini akapendekeza kwamba chipukizi Ali Salim apewe shavu la kukaa benchi kama kipa chaguo la pili, maana anakuja vizuri kuliko Beno David Kakolanya. Awali lengo la uongozi wa Simba lilikuwa ni kuhakikisha kuwa wanakuwa na makipa bora wawili ambao ni Beno Kakolanya pamoja na Aishi. Ndio sababu ya kumpiga chini Deogratias Munishi Dida na kwenda kuvamia kwa mahasimu wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans na kupata saini ya Beno David Kakolanya ambaye alikuwa ni mzozo chini ya kocha Mwinyi Zahera kabla ya hapo. Pia taarifa zinaeleza kwamba waliporudi kambini baada ya corona, Beno aliambiwa kuwa na Mwarami ameongezeka uzito na alitakiwa kujifua zaidi na mazoezi binafsi pembeni ya wenzake ambao walikuwa wanafanya program nyingine kwa sababu wao uzito wao ulikuwa kawaida. Katika mechi za kikosi za mazoezini, kocha mkuu Sven Vandenbroeck aliwatumia Ali Salim pamoja na Aishi Manula, huku Kakolanya akipewa filimbi achezeshe ili apate muda wa kukimbia uwanjani na mpira. Katika mechi zile za kirafiki kwenye mchezo uliopigwa asubuhi dhidi ya Transit Camp, Simba walishinda mabao 4-2. Kakolanya alipewa dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuruhusu goli moja, kisha kipindi cha pili alicheza Ali Salim ambaye naye aliruhusu goli moja la penalty ambayo Ibrahim Jimmy Gomba aliunawa mpira katika eneo la hatari la klabu ya soka ya Simba. Katika mechi ya jioni kati ya Simba dhidi ya KMC, Simba walishinda mabao 3-1. Habari zinasema kipa aliyetakiwa kuanza ni Aishi na benchi kukaa Kakolanya, lakini inadaiwa aliondolewa kutokana na Mwarami kutoridhishwa na kile kiwango ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa asubuhi dhidi ya Transit Camp. Taarifa zinaeleza kwamba hali hiyo iliendelea kumfanya Kakolanya aweze kutupwa jukwani katika mchezo iliyofuata dhidi ya Ruvu Shooting katika ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia mchezo uliofuata dhidi ya Mwadui FC kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kisha baada ya hapo Kakolanya akawa anapiga tizi kivyake, na baada hiyo ni baada ya kocha Sven Vandenbroeck kuambiwa na Mwarami kwamba Beno hayupo fiti. Jumatano iliyopita alimfanyisha mazoezi magumu na mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni, huku akiwa ni Beno peke yake pamoja na kocha wa makipa Mohamed Mwarami. Kisha baada ya hapo story iliyofuatwa ni Kakolanya aliwekwa kikao baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon siku ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo ulifanyika mchezo huo baada ya Simba kuweza kupata ule ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam majira ya asubuhi. Simba ilishinda mabao 5 katika mchezo huo na Beno aliwekwa kikao. Katika mechi hiyo kipa Ali Salim alisimama golini huku Kakolanya akiachwa jukwani, ambapo gemu ilipomalizika Sven na meneja Patrick Rweyemamu walimuita Beno chini na kukaa faragha kwa dakika kadhaa, kisha akapanda gari lake binafsi na kusepa zake nyumbani.
Mwanaspoti, gazeti maarufu la michezo hapa nchini Tanzania, ilimfuata kocha Sven aweze kuzungumzia hali hiyo pamoja na kikao chao, lakini akasisitiza yuko bize na kazi na hawezi kuzungumza lolote kuhusiana na sakata la Beno David Kakolanya. Mwarami naye alipotakiwa kufafanua kuhusiana na sakata hilo alisema kwa kifupi, mwenye mamlaka ya kuzungumza swala hili ni kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye ni Sven Vandenbroeck. Lakini Beno mwenyewe alipoulizwa juu ya uwepo wa hali hiyo alionyesha kushangazwa na kinachoendelea dhidi yake, ya kwamba yuko vizuri lakini hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba kama ilivyokuwa awali aliposajiliwa katika kikosi hicho. Hii bana ndo taarifa ambayo pengine utakuwa umekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, lakini naamini makala fupi ambayo nimekusogezea itakuwa imekudadavulia kiundani zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya goalkeeper namba 2 wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Beno David Kakolanya. Kama utakumbuka, baada ya mchezo ule wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans ambao uliisha kwa sare ya mabao 2-2, Aishi Salum Manula alitupiwa lawama nyingi sana na mashabiki, na baada ya pale tulianza kumshuhudia Ali Salim akicheza kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Baadaye Beno David Kakolanya akapata nafasi na tukamshuhudia akiwa ni shujaa kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Azam FC kunako michuano ile ya Kombe la Mapinduzi, akiweza kuchomoa ile mikwaju ya penalty na kuisogeza Simba katika hatua ya fainali ya michuano ile ya Kombe la Mapinduzi. Lakini baada ya hapo pia aliendelea kupata nafasi katika michezo iliyofuata ikiwemo mchezo dhidi ya Namungo FC, lakini pia pale mkoani Mwanza alipata nafasi kwenye mchezo dhidi ya Alliance Football Club, mchezo dhidi ya Mbao FC. Yote Beno David Kakolanya alikuwa akipata nafasi, lakini nafasi yake ilikuja kupotea katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo golikipa nambari 1 Aishi Salum Manula alirejea katika lango na tukashuhudia Simba ikichukua clean sheet mara baada ya mechi takriban 7 ambazo ilicheza bila kupata clean sheet chini ya ulinzi wa Beno David Kakolanya akiwa kwenye lango la Simba Sports Club. Kwa hiyo baada ya hapo ilianza kuzoeleka kama golikipa namba 1 amerejea na tukaanza kuona performance nzuri ya safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini baada ya hapo ligi ilivyoweza kusimamishwa, kila mchezaji sasa akawa yuko nyumbani akifanya mazoezi binafsi yake, na baada ya kurejea hapo inasemekana ndo mzozo ukawa mkubwa zaidi baina ya Beno David Kakolanya pamoja na kocha wa makipa wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, hapa namzungumzia Mohamed Mwarami, na inasemekana Mwarami alitoa ripoti kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kwamba Beno ameongezeka uzito kiasi ambacho kilimfanya apewe mazoezi binafsi ambayo alikuwa yakimfanya aweze kuchoma yale mafuta yaliyoongezeka, na alikuwa akikimbizwa kuanzia asubuhi mpaka jioni ili kuweza kupunguza ile uzito ambao alikuwa nao. Lakini zaidi mwalimu alikuwa akimpatia kipenga kwenye mechi zile za mazoezini. Kwa kama inavyofahamika, kuna mechi ambazo zinachezwaga mazoezini, wanavaa bibs, wengine nyeusi labda wengine nyekundu, alafu wanacheza mchezo pale wa dakika kadhaa ili mwalimu kupima baadhi ya mazoezi ambayo atakuwa amewapatia wachezaji wake. Kwa hiyo referee wa michezo hiyo ya mazoezini alikuwa ni Beno David Kakolanya, kuhakikisha kwamba anakimbia na mpira ili apunguze ule uzito ambao unaonekana umeongezeka. Lakini yote kwa yote, taarifa yake Beno Kakolanya kama ilivyoweza kusikika ni kwamba yeye hajaongezeka uzito, na hizo ni figisu za mwalimu wa makipa Mohamed Mwarami kuhakikisha kwamba anapoteza nafasi yake ya kucheza ndani ya Simba. Lakini pia kitu ambacho kinamshangaza kwa nini hapati nafasi kama vile ambavyo alikuwa anapata nafasi mwanzo ambapo alikuwa amesajiliwa. Lakini pia hapa katikati mwalimu Sven Vandenbroeck alipopata ajira ndani ya Simba, Beno alikuwa ni miongoni mwa machaguo ya kwanza kabisa ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa ndo hizi, na kwa macho yetu tumeshuhudia mchezo dhidi ya Mwadui FC na pia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Beno akiwa hayupo hata kwenye kikosi kile cha akiba na akiwa ametupwa jukwani kabisa, huku chipkizi Ali Salim akionekana kuchukua nafasi ya goalkeeper wa akiba katika michezo hiyo miwili ya ligi kuu. Lakini kwenye kikosi ambacho cha Simba kimesafiri kwenda pale mkoani Mbeya, magolikipa wote watatu wapo kwa maana ya Ali Salim, Aishi Salum Manula na Beno David Kakolanya. Kwa hiyo pengine tunaweza kushuhudia mabadiliko katika kikosi cha Simba kwenye michezo hii ambayo inafuata, katika mchezo dhidi ya Mbeya City na mchezo pia dhidi ya Tanzania Prisons, huenda Beno akaweza kupata nafasi, au swala hili na sakata hili litaendelea kuhusiana na Beno David Kakolanya kutokuwa na lugha nzuri dhidi ya mwalimu wake ama kocha wake wa makipa Hapa namzungumzia Mohamed Mwarami. Hem, nipe mawazo yako, wewe unahisi nini kuhusiana na sakata hili la Beno na mwalimu wa makipa Mohamed Mwarami? Unahisi professionalism iweze kuchukua nafasi yake, kwa sababu ni swala ambalo pengine wamepishana kauli mazoezini, lakini haipaswi Beno kuadhibiwa kwa kuwekwa benchi. Unahisi nini kiweze, hatua gani iweze kuchukuliwa na viongozi wa Simba katika swala hili la Mohamed Mwarami pamoja na Beno David Kakolanya?
Mpaka hapo nafikia mwisho.
Kwa leo tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.